Baada ya picha hii ya mhudumu wa Safaricom kusambaa mitandaoni akifanya jambo ambalo si la kawaida, kumhudumia mlemavu kwa kupiga magoti, wengi hawakuamini walichokuwa kikiona. Ni tukio lilogusa wengi, na hivyo basi viongozi wa chama cha walemavu nchini wakaamua kutoa shukrani. Pauline Shamola hakuamini macho yake kwamba kitendo kidogo kama hicho alichokifanya kingezua gumzo mitaani na kumpa hadhi ambayo hakuiamkia wala kuilalia. Na hapa kile walichokuwa nacho walimkabidhi kama njia ya kusema asante.
Lakini Pauline wakati aliona mlemavu akiingia kwa mlango ya Safaricom, aliona huyu ni customer na ni customer mwenye anataka huduma kama ule mtu mwingine yoyote, na ndio sababu Pauline alienda kwa magoti yake ili aweze kumfikia, kwa sababu huyo mlemavu hakuwa na mguu, hakuwa anaweza kusimama.
Hisani yao haikuishia hapa. Jamaa aliyekuwa akihudumiwa pia akatunukiwa gari la magurudumu litakalomrahisishia yeye kuendeleza shughuli zake za kawaida. Yote haya ni kutokana na kitendo kidogo cha utu ambacho mazao yake ni makuu mno. Na kutokana na hayo, Pauline Shamola anadaiwa kupewa madaraka kutokana na utu wake.